Wosia ulioandikwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya IPP Limited marehemu Dr. Reginald Mengi umeingia dosari baada ya mdogo wake aitwaye Benjamin Mengi kuwasilisha pingamizi la kuupinga wosia huo Mahakama Kuu ya Tanzania. Wosia huo wa Dr. Mengi uliwasilishwa mahakamani hapo baada ya tangazo kutoka katika gazeti la Daily News la Julai 30, 2019. Baada ya tukio hilo, mdogo wake marehemu Dr. Mengi, Benjamin Mengi, amewasilisha pingamizi kwa madai kuwa marehemu Dr. Mengi wakati anaandaa wosia huu alikuwa amechanganyikiwa. Kesi hiyo ya mirathi namba 39 ya mwaka 2019 iliyofunguliwa Mahakama Kuu inayosikilizwa na Jaji Joyce Mlyambina imepangwa kusikilizwa Septemba 16 mwaka 2019. Kwa upande wa pingamizi hilo waliowakilishwa na wakili Nikael Tenga, huku upande wa wasimamizi wa mirathi waliowakilishwa na wakili Elisa Msuya. Baada ya pingamizi hilo kuwasilishwa Mahakama Kuu iliyoamuru upande waliowasilisha pingamizi kuwasilisha viapo mahakamani hapo kabla ya Agasti 28, 2019. Katika usia wa marehemu Dr. Mengi aliyouandika Agosti 17, 2017, tarehe 17, 2017, umewataja wasimamizi wanne wa mirathi ambao ni Benson Benjamin Mengi, William Mushi Zoeb Hosuji ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Bonite Bottles na Sylvia Mushi ambao ni mwanasheria wa makampuni ya IPP. Katika usia huo ambao Tanzanite imefanikiwa kuuona unaelekeza warithi na wa mali zake kuwa ni mjane wake Jacqueline Mengi, Jaden Mengi na Ryan Mengi. Usia huo umeweka wazi kuwa mali zote za marehemu Dr. Mengi zilithiwe na Jacqueline Mengi, Jaden Mengi na Ryan Mengi tu, zikiwemo fedha taslim, ardhi, magari yake, bima zake na hisa zake zote katika makampuni mbalimbali. Kampuni hizo ni pamoja na IPP Limited, Bonite Bottlers Limited, ITV, The Guardian Limited na EATV. Zingine ni Infocom Limited, Prime Estate Limited na kampuni zake nyingine zote. Vile vile wosia huo umeeleza kuwa nguo za marehemu Dr. Mengi, saa, cheni na vitu vingine kama hivyo kawaachia watoto wake ambao ni Jaden na Ryan. Vile vile katika usia huo marehemu Dr. Mengi ameeleza kuwa kwa maksudi kabisa nimeacha kutoa urithi kwa baadhi ya warithi wangu na kuongeza kuwa watu ambao sijawataja humu nimefanya hivyo kwa maksudi, na endapo mtu yeyote atakayepinga usia huu na kufanikiwa basi apewe shilingi 1,000 tu. Marehemu Dr. Mengi ameacha mjane ambaye ni Jacqueline Mengi, Regina Mengi, Abdiel Mengi, Jaden Mengi na Ryan Mengi. Dr. Mengi alizaliwa mwaka 1942 katika kijiji cha Nkuu huko Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Naam, hii ni Tanzania.